Unajua jinsi gani mimi nampenda Brian. Nadhani unajua na sitaki uniuzi. Sitaki tuongelee hayo mambo kabisa kuhusu Brian, kuhusu kaka yako, sitaki tuongelee hayo mambo hapa. Kama ndio hicho ambacho umenitia, nitaondoka.
Njoo taratibu dada. Mimi nilikuwa tu nimekuambia, yani nilikuwa tu nimekuambia. Sio kwamba iko ndo nilichokuitia. Nimekuitia mambo mengine kabisa. Viko huko ndani. Sina lolote mwenzio.
Kama mambo mengine sawa, lakini kama mambo sio kuhusu kaka yako, sijui kufanyaje, mimi sitaki. Utaniuzi.
Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. Binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma.
Mama, mama ungekuwepo singepitia yote haya.
Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu hadi kuna muda najichukia.
Mama, kaka mimi anichukulii kama mdogo wake.
Mama yangu kipenzi changu alisimama nami kwenye shida na raha, alinipa tumaini kwenye tabu na njaa, lakini binadamu wasio na haya.
Mama, mwanao mimi nateseka. Mama, ungekuwepo singepitia yote haya. Mwanao mimi nimechukua chokoraa.
Oh,
Naomba omba. Lakini kaka hajali yote haya.
binadamu wabaya. Binadamu, oh binadamu, kisa mali
Mama, nakukumbuka.
utu unapotea.
Mama, ungekuwepo hata mara ya mwisho nipate furaha hata kidogo.
Binadamu,
Mama.
oh binadamu,
Mama, kaka hanipendi. Anichukulii kama mimi mdogo wake.
wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma. Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu hadi kuna muda najichukia.
Mama, mimi leo nimeenda kuwa chokoraa.
Mama yangu kipenzi changu alisimama nami kwenye shida na raha, alinipa tumaini kwenye tabu na njaa, lakini binadamu wasio na haya. Oh, binadamu wabaya. Binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea.
Kaka Brian, mbona umependeza hivyo na maua mkononi? Bila shaka hilo ua utakuwa unampelekea wifi yangu.
Dada Agnes, yaani hujakosea. Haya maua nampelekea mwanamke ambaye mimi nampenda, na hata akiyaona atayafurahia pia.
Natamani sana kumjua huyo wifi yangu ni yupi?
Mwanamke mwenyewe mbona unamjua dada? Na kila siku unatamani nini? Unatamani awe wifi yako. Sasa wakati umefika.
Wow, unamzungumzia Nai? Nilikuwa natamani sana kuwa na wifi kama Naima. Sasa kipi kilichokufanya usimwambie siku zote kuwa ulikuwa unampenda?
Dada, bado sijamwambia kama nampenda, ila leo nimepanga kumwambia kila kitu, na hata nikimwambia atanikubalia pia, kwani mimi na yeye tunapendana.
He, kumbe siku zote hujamwambia kuwa ulikuwa unampenda. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Sasa je, ikitokea umemwambia kuwa unampenda alafu ukakuta tayari ana mahusiano yake mengine, utafanyaje?
Hapana dadangu, Naima hana mwanaume mwingine, na hata kama angekuwa na mwanaume angeshaniambia. Mimi nampenda na yeye ananipenda. Hata yeye alikuwa anatamani kuniambia. Sasa leo ndo wakati sahihi wa mimi kwenda kumwambia dadangu.
Sawa kaka, mimi nakutakia kila la heri. Natamani unakoenda ufanikiwe na wifi yangu urudi naye, tuje tukae wote hapa hapa.
Yaani usijali dadangu, wewe kaa mkao wa kula, jibu zuri linakuja.
Sawa, kila la heri.
Haya, nawahi dadangu.
Haya.
Wangu Baraka, mpaka sasa hivi tayari nimeshachoka. Unajua kuhangaika na kuchoka afu una matumaini yoyote. Sasa mpaka sasa hivi tulipofikia hapa hata tuelewi twende wapi, twende huku au twende huku. Sina formula yoyote kichwani.
Yaani kweli tumetembea sana siku ya leo. Ila mimi naona tungeenda huku ingekuwa vizuri.
Wapi?
Huku tungepandisha juu.
Kuna matumaini?
Samahani ndugu. Habari yako?
Poa poa.
Mambo vipi?
Safi kiongozi.
Samahani. Sina wageni mtaa. Ila kuna mtu tunamuulizia. Na alituelekeza na kao mtaa. Ila kidogo tumepotezana potezana.
Sasa mnamtafutaje mtu ambaye hamumjui? Yaani labda jina hivi.
Yeye ni rafiki yetu ambaye tulipotezana kitambo sana. Sasa tumerudi tukaona sio vyema, ni heri tuje kumtafuta. Sasa hatujui tumekuja katika mtaa au, lakini hatujui yeye anaishi wapi. Kwa hiyo kama unaweza ukatusaidia labda.
Yaani ipo hivi kama mkubwa. Kama alivyokuambia ndugu yangu, yani ni rafiki yetu. Alituelekeza na kaa kitaa hiki. Na kama nilivyokuambia si hapa ni wageni, lakini binti kazi yake ni kuuzauza mboga. Anasikia ni maarufu sana huko mtaa.
Wanatembeza na kibeseni hivi cha njano.
Ni mambo fulani hivi.
Huyu namjua. Huyo naye huyo. Namjua mpaka nyumbani kwake napajua.
Ni huyo huyo.
Huyo? Namjua.
Kwa naomba tupeleke.
Sasa mimi nawapelekaje bosi? Mimi mwenyewe nina rafiki zangu saizi hapa, si unajua mchana huu nawapeleka vipi sasa? Labda kama kuwapeleka ni chana ni waleti.
Basi sawa, wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Hapo bosi kuna mawili matatu hapo. Yaani hapo kuuliza buku mbili, kuelekeza buku mbili, kupeleka buku mbili.
Buku sita hiyo.
Shefa, yaani hapo chapu kama jeti.
Basi okay, anyway. Haina shida. Mimi nitakupa shilingi 10,000, naomba tupeleke.
We bosi. Buku tena? Tenite.
Yeah.
Bosi ujue kuna wanangu nawaona hapo ujue. Oya mwanangu Mkolombe huyu anapiga vitu leo mpaka anatambaa anyway kibao ujue. Tumwacho oya na mwanangu Sele wa Mbosso huyo. Wewe unajua atakuwa kama Mturuki ujue leo yani. Kawasha katupa, kawasha katupa. Tenite bosi. Bosi tenite. Ah, attention! Let's go.
Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. Binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma.
Najua nipo kama mtoto kwako, sichoki kulilia pendo lako. Naonekana kakituko kwako, na ukosa uwepo wako, najitahidi lakini safari bado. Naonekana kaking'ang'a, navumilia napambana, nipate upendo wako, lakini bado nakazana, ila
Kupenda, oh, nakupenda, nakupenda, oh, nakupenda.
Brian!
Hivi mapenzi ni kitu gani? Nahitaji tafsiri. Ukurasa ujibu lake ni nini? Nahitaji tafsiri. Mara unalia, mara unacheka, nahitaji tafsiri. Hii safari ya moyo, nani ataelewa kweli? Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Na moyo unaumia kwa kimya, mwenzenu nampenda.
Hapa ndipo anapoishi na wewe mnamtaka nyinyi.
Sasa mbona kumefungwa? Au wewe ni kufuli?
Swala kufuli mimi alinihusu. Kikubwa nimewafikisha sehemu ambayo mlikuwa mnaitaka nyie na mshanilipa changu basi.
Sasa itakuwa kaelekea wapi? Na una hakika hapa ndo anapokaa naye?
Hapa ndo nyumbani kwake. Labda kaenda kwenye biashara zake.
Nyinyi ni kina nani?
कोई मिल गया, कोई मिल गया, कोई मिल गया। कोई मिल गया। Nini kimenipata leo? Mbona moyo wangu umepotea? Kal tak nilikuwa sawa, lakini sasa nimebadilika.
Macho yangu yanamtafuta kila kona ninapopita, beki heni.
Hivyo mwanamke, kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Nimekuambia mara ngapi kwamba mimi sikuhitaji. Mimi na mapenzi yangu, acha kunisumbua.
Lakini mimi nakupenda kweli.
Sasa unampendaje mtu ambaye hakupendi? Sikia, mimi na mahusiano yangu kuna mtu ninayempenda, lakini sio wewe. Acha kunifuatilia.
Yaani mimi ni ujinga kukupenda wewe ndio ujinga?
Huo ni upumbavu wako. Unampendaje mtu ambaye hakupendi?
Najua nipo kama mtoto kwako, sichoki kulilia pendo lako. Naonekana kakituko kwako na ukosa uwepo wako, najitahidi lakini safari bado. Naonekana kaking'ang'a, navumilia, napambana nipate upendo wako, lakini bado nakazana, ila
Umepajuaje hapa? Na kwa nini umekuja kunitafuta?
Toka siku ya kwanza nilipokuona basi nikajikuta nashindwa kabisa kuishi vizuri. Kila siku nilikuwa napambana ili nijue wapi unaishi, na ndipo nikaamua kukutafuta, ila na bahati nzuri nikakutana na yule kijana ndio ambaye alinileta hapa kwenu.
Na yule ni nani?
Yule ni rafiki yangu kipenzi, na yule ndo ambaye aliniambia kuwa wewe unaishi katika mtaa, ila ingawa alikuwa hajui wewe unaishi katika nyumba gani.
Oh.
Haya, karibu.
Ndiyo, nishafika. Jina langu naitwa Tariki. Ni mfanyabiashara mdogo mdogo na namiliki maduka pale soko la Kingalu, maduka ya nafaka.
Oh, kumbe nipo na mfanyabiashara mkubwa.
Sio hivyo, ni kawaida tu.
Ah, karibu.
Nai, mbona tangu siku ile sikufanikiwa kukuona tena na biashara yako? Nimejaribu kukaa sana mitaani, lakini sikufanikiwa tena kukuona.
Toka ile siku tulivyokutana pale na kununua mboga zangu zote, sikuweza kurudi tena kwenye biashara kwa sababu nilipata pigo kubwa la kumpoteza mama yangu. Na hata msiba ulivyoisha bado sikuweza kurudi kwenye biashara kwa sababu nilishuka kiuchumi na sikuwa na pesa tena ya kurudi kwenye biashara.
Nai, pole sana. Kumbe ulikuwa na mamako?
Ndiyo. Asante.
Amnai, unajua wewe ni binti mzuri sana na unatakiwa ukae katika biashara fulani hivi ambayo hata wewe mwenyewe pia haitakuchosha.
Tunatamani sana kufanya hizo biashara, lakini hatuna pesa. Kwa hiyo naishia kufanya biashara hizo za kuuza mboga mboga.
Okay. Mimi natamani nifanye kitu kwako, hasa katika upande wa biashara. Na sitamani tena uwe unauza mboga mboga. Haya, niambie, unataka kufanya biashara gani?
Wewe?
Sitaki uongee na sitaki unikatalie. Nafanya haya yote kwa sababu nakupenda.
Nakupenda, oh nakupenda.
Nai, mimi nimekupenda sana na natamani uwe mke wangu wa ndoa. Na naomba unikubalie kwa kila kitu.
Oh nakupenda.
Chukua hizi hela. Najua zitakusaidia katika mambo madogo madogo, hasa katika upande wa chakula.
Mapenzi ni kitu gani? Nahitaji tafsiri.
Mbona ni hela nyingi hivi?
Ukurasa ujibu lake ni nini?
Hapana, hizo sio nyingi.
Nahitaji tafsiri.
Hizo ni hela ndogo tu, ila mambo mazuri yatakuja kama utanikubalia kwa kila kitu.
Mara unalia, mara unacheka, nahitaji. Tu ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जुनून, wewe ndiye pepo yangu, wewe ndiye shauku ya moyo wangu.
तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून, wewe ndiye dua yangu na pumziko la roho yangu.
Wewe ndiye baridi ya macho yangu na mlango ya moyo.
Sijui mengi duniani, lakini kitu kimoja tu najua.
तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, दुनिया को naona mwanga wa mbingu.
Mpenzi nifanye nini, तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं।
Kila nikikuona moyo wangu unainama kwa mapenzi, sajde sar jhukta hai yara मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं।
Mimi ngoja nikuache ufikirie. Nafikiri wakati mwingine utakuwa na muda mzuri sana wa kufikiria, hususan katika upande wa biashara.
दीवाना लोग कहने लगे mapenzi yamenishika.
कल तक nilikuwa na amani, moyo wangu ulikuwa na raha, Lakini sasa kuna moto ndani, betabi imenijaa. Nikitaka kusema jina lake, maneno yanapotea midomoni, lakini najua moyoni kuna mtu tayari ameishi. Koi mil gaya,
कोई मिल गया,
moyo wangu gaya, dil mera gaya.
Niseme nini yaro wangu, niseme nini rafiki zangu, mapenzi yamenigusa, moyo wangu umechukuliwa.
Ah.
मैं तो हिल गया, मैं तो हिल गया।
Brada, Naima dada.
Naima? Naima amefanya nini tena?
Naima na mwanaume mwingine dada.
Ndugu yangu ananifelisha sana. Yaani wewe mdogo wako tena akaombe yani.
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia.
Okelo. Afu jue mshikaji wangu sana mwanangu.
Kulingana na hisia zako na akili yako, na wewe ukijiangalia ni mwanaume kamili, unaweza kumwelewa.
Natamani hata siku zirudi nyuma. Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia.
Kakaangu, nenda kwa mwanamke wako, mfuate kule kule.
Niloyategemea sio haya niliyopitia. Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea.
Brian, nyamaza. Pia pole. Lakini mimi nilikwambia yule sio mwanamke na hakupendi.
Nilipofika huko nimemkuta Lecho yupo na Brian. Tena wapo kitandani kabisa wamerelax.
Wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma.
Kitandani?
Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu hadi kuna muda najichukia.
Pole sana kakaangu. Mimi nina imani haikuwa riziki. Mungu atakupa mwanamke mzuri wa kuendana naye.
Mama yangu kipenzi changu alisimama nami kwenye shida na raha, alinipa tumaini kwenye tabu na njaa. Lakini binadamu wasio na haya, oh binadamu wabaya.